Wagwan, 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 mtu wangu, welcome and welcome back to our channel. My name is Mr. D, Africa's number one MC.
And my name is Manu, Manu Reports.
And this is Home Podcast, Homegrown Podcast na kau tujui.
Ground. Homeground Podcast. Achana na ball.
Unijui, kama unijui jina, wachana ball.
Chamvilecho Ezekiel Akwana, coach ati Shabana.
Ehe. Sofapaka.
Sofapaka Batoto ba Mungu.
Bakongo.
Manuko aje?
Niko poa na eh?
It's been a minute. Mi niko fine, thank you, nashukuru Mungu.
Ehe.
Mambo ijakuwa mbaya.
Unaona mko push content.
Nimekuwa nikijikaza hapa peke yangu. Kwanza on Sunday nilirecord bila sauti.
Pole basi.
Watu wakashindwa kwani ni aje, ni nduru tulipiga mahali fulani.
Na before tuanze, let's give a shout out to Zesco. Zesco who?
A huge shout out to Antozesco Fidimla Chake, A to ZFM.
Ati inaitwaje?
Nitakuexplainia tukitoka hapa.
Sawa basi.
A to ZFM. Kwa kila video lazima kuwe na comment yake.
Yeah.
Kila video.
Zesco, kudos.
So if you are a silent follower, pia na una feel ni kama hatukuoni ama you are a viewer na hatukuoni, piga ka comment pale, tuweze kukurecognize ama namna gani.
Comment hapo. Comment hapo. Bana, yeah. Kabisa kabisa.
We value your support sana.
Yeah.
And a big thank you to go at 3,000 subscribers, 3,300.
Wow. Ish.
So road to 5,000 is on.
Yeah.
We are running. We tunakimbia sana. Na Mungu ni mwema.
Mungu ni mwema.
Otherwise,
Ish, it's been a, nitasema a long.
it's been a long week kwa sababu the last time tulikuwa hapa tulikuwa tumetoka game ya Starlets
Yeah, that's true.
tukilima Waganda.
Waganda na walisikia uzito wetu. So like jump into hii weekend yako imekuwaje?
Weekend nayo imekuwa with some mixed feelings. Kuwa, unaniona unioni, ya ilikuwa hivyo. Hii weekend it was a very very a big big much anticipated week for the Kenyan football.
Yeah. But before that went, Saturday ulikuwa wapi?
Saturday nilikuwa maeneo, nilikuwa mahali kupiga sherehe fulani.
Ulikuwa Mboka? Pole. Tuambie ulikuwa nini, Vasha ama ulikuwa the 8?
Sikuenda Naivasha. I wish ningekuwa.
You wished. Lakini so, ungesurvive kweli kuja na kurudi Nyayo. Lakini kama
By the way, ile jam ilikuwa huko singefika, but ndege ziko chopa hapa na pale.
aunge. Uko na pesa ya chopa?
Mungu anasaidia.
So mimi Saturday nilikuwa Ngong Stadium kwa support local teams like grassroots.
Young Shine.
Nilikuwa support kuna Spanish, kuna moja inaitwa Spanish under coach Bato na Bruce.
Spanish alafu
Mwenye amenicoach nikiwa Vepa, hao wote wamenicoach kwa Vepa.
hata mi Bruce ameniguza.
Then yeah, and then tukakuja hapo saa 7 the FKF Nairobi West Regional League. Nani anaitwaje? 111.
111 wenye wako number last.
111, unfortunately hawa sasa yuko namba last. Wako hapo hakupiga mtu.
Walipiga mtu.
Unfortunately walikuwa 1-0 down. Wakakuja wakakomboa 2-1, wakashukua shikishiki kapigisha wakaequalize na akapigwa ya tatu.
Oh boy.
So unaona like that was an entertaining match.
Nani number last huko?
Ako namba last sijui ni akina nani, lakini si nini. Ako huko for the last.
Second last. Hey!
For the last.
Lakini red zone. Red zone.
Yeah, sawa ni red zone, yeah, exactly. But watatoka huko. The way they are fighting, this fighting spirit within that team.
In fact hata wako sawa.
Yeah.
I love the spirit.
Yeah, so like wana try, najua kuna new players, new like ndio wana try, yeah, wana try like kubond, kuelewana miguu nini, kutrain pamoja to get the idea of their head coach.
Ndio nilikuwa nataka kusema wamesign. Yes.
Yeah, so alafu unfortunately wakapigwa. My team Young Shines kacheza na Lisa. Lisa kwanza nakumbuka Kenya tufanyianga nikiwa shule bro. Anyway, akina Matili, akina Pogba, akina
Ulikuwa shule gani wewe? Ulikuwa shule gani? Nitakwambia vile Lisa ilinifanya pia nikiwa shule.
mi we sikia tu nikuwa shule. We nikuwa shule of course unajua niko Kajiado of course.
Hata mimi nilisomea Kajiado na tulipigwa na Lisa.
So, tulia kwanza. Kwanza akina Matili, Pogba, aitwa aje?
Watu wa kutengeneza hizo pool.
Kababa, uwe nakwambia ati walitufanyianga kitu.
Kuna walikuwa na striker light, walikuwa na striker. Watu walikuwa wanyama.
Anyway, yeah, so basi hizo wana try ku regroup wachezaji wote. Hadi nani, anaitwa aje? Roja huyu mwenye ako Nairobi City Stars. Bro, mimi nakwambia hiyo timu ilitufanyia ile kitu. Anyway, so Young Shines walikuwa wanacheza na Leicester. I believe that's one of the biggest match in Kajiado.
Hiyo ni hata that hiyo ni derby.
Yeah, it's one of the biggest match in Kajiado, and also, for you to believe it, mafans Hawakujangi Saturday kuangalia game za, lakini hiyo wasi walitokea, you know?
Quality meets quality. Lakini hiyo. Yes.
And also like hadi Young Shines wanaogopanga Lesa, Lesa wanaogopanga Young Shines.
Na inaogopanga Young Shine. Ah.
You see, that's the beauty. However, Young Shines walikuwa na chances za kuutilize and a mistake from in the midfield, Lesa akapiga hapo transition, bao kesho 1-0 hivyo.
Na Lisa 1-0. Ah.
And unfortunately that was the, like nitasema the first loss for Young Shines this year and for long time.
Young Shine imekuwa na good results.
Unakumbuka mara ya mwisho Young Shines kupigwa home?
Oh, Aziz, kumbuki, nakumbuka tu 6-2.
Ndio hiyo sasa. Ah, that's the last time.
Kutoka loss ya 6-2 wamekuwa na results poa.
Young Shines hajapigwa home. Yeah, like home ni kama kichinjio, Theatre of Dreams.
Of course.
Yeah. City Stadium.
Hata haki I wish.
Anyway, yeah, that was my Saturday. Sunday. Bro, nakuwa unaamka mapema eh.
Ah, mimi si nilikwambia nilikuwa shughuli.
Anyways, so on Sunday tukaenda tukaangalia the big match during the weekend. Harambee Stars were welcoming Gabon at Nyayo Stadium.
Ilikuwa ni Aubameyang moment.
Aubameyang, the guy ako 35 years and he scored two goals. So hapo nipata bao. Like I feel like for us, I feel it was an unlucky day for us as Kenyans. But before that, guys, if kama ulitokea hiyo game, thank you, thank you so much manze. We need that support for the Mashemeji Derby. And yeah, for the Mashemeji Derby we need that support manze.
Ah, hiyo nayo ya hiyo nayo sikudanganyi.
Na kama ulitokea hiyo game, thank you. Kama uliwatch your match kwa KBC, thank you. SuperSport, thank you manze. Come and support nini our local nini talents manze. Mpaka nilikuwa unaona zile mawaves zenye tuko napiga manze.
Eish. Hizo waves, the last time nilipiga hiyo wave ilikuwa game ya Kariobangi Sharks na Everton.
Ah, that was so fantastic. Ndio hiyo sasa. Alafu sasa kuna ingine nilikuwa nafikiria tuta face the tuangalie ukuta.
Oh, tungeanzisha next time, tutaanzisha.
Alafu no, tutaanzisha, si ndio?
Ah, si next time, Sunday.
Lakini sasa watu watakuwa wanapiga nini ama kuna wenye wako nini?
Ah, wao wanakuwa huko chini.
Anyway, sawa basi tutaanzisha tuone kama iti.
Tutaanzisha.
Lakini sasa ubaya we're not a united team.
Wewe utakuwa hiyo side ya Green Bush. Bure kabisa.
Sasa of course nitakuja kukaa na nyinyi, sizienda kukaa huko.
Na usianze kutupiga banta, utakula banta.
Mimi sizi unataka nipigiwe hapo.
Utakula.
Ndanyamaza tu. Anyway, ndakuwa na furahi ndani lakini nikitoka guys, wewe Joe na Yasi
Lakini niko sure niko sure goli ikifunga, niko sure nini bao ikiingia utapiga nduru.
siwezi, nitafurahi ile ya ndani.
Kikina bashasha.
Because ndapigwa ngo kijana utaenda huko, ndio nitaambiwa niende huko.
Eh, we usicheze.
Anyway, so for those guys who walitokea game ya Harambee Stars, thank you so much. We want to see that nini huge umati and huge umati, and thank you for the FKF organizing such an nini. It has been 2 years since tulitumia Nyayo Stadium manze.
It was a good gesture.
Like to be genuine with you guys, I think that was the first time niliona game ya Harambee kwa ground.
One of the best. What? Mi niliona the last one ya home tukipigwa na South Sudan.
So like that was 2023.
Imagine.
2023, 2023 hata singewezekana kupatikana ground.
Oh, ulikuwa maene.
Wow, siende.
Ah, but wewe uko sawa.
Like that was the first time.
Uko sawa, unaweza jitetea.
Like you know the experience I had, like
Ulikuwa hata wewe ulikuwa unapiga debut na Bajaber
ndio huyo sasa na Lenkupae na akina the other boy mwenye alikuwa anacheza full back, mwenye aliingia kwa Marcelo, aitwaje?
na Lenkupae na
Suleiman.
Mansud.
Mansour, yeah. You see? So like that was my first experience manze.
Mansur.
Alafu unaona hapo na kwani hizi kamera za SuperSport zinadanganyanga aje?
Na ikakuwa experience poa. Kwani ni mlami?
Aubameyang ni mweupe. Wewe kwani hukuona ama ulikuja late?
Azitudanganya? Ah, acha bwana.
Anyway. Yeah, so how was your experience in Nyayo Stadium?
We. My experience is, if you saw the thing I did after the game, sikuwa na sauti. Mimi niliambiwa kuna word ka irregardless kwa vocabulary. Regardless of the results, regardless of the outcome, me I had so much fun.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ah, mi nilikula densi, I enjoyed the match.
Kila msee alikuwa
Sometimes it is just good to enjoy the mass.
Rastafari.
Warastafa, tulikula reggae polite.
Yeah.
Me I enjoyed everything. Hata hiyo tu mambo ya kusukuma.
Harambee Stars.
Bado watu walisema somebody anafaa kwenda mahali. Bado tu mi ni nice, mi nafurahia tu.
So like what do you think ilifanya like Kenyans, because like Kenyans hawakuanga may believe in Harambee Stars, they don't believe in, like come on do miracles, but what made them come and watch that match?
Three reasons. Reason number one, the fact that we've been playing away, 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 away.
Yeah, hiyo ni ukweli.
So just the reason, the fact, tunataka
They want to feel that ni To bring the players next to them, yeah.
Hiyo spirit back. Na yeah, hiyo that was one reason. Two, bado in between this time yenye Harambee ilikuwa inacheza away, something good was happening in our local scene. Mpira yetu ilienda ikiget quality and quality and quality and marketing ikapigwa vizuri.
Yeah, that's true. Yeah.
Kuna change ilifanyika hapa katikati. The fact that tuliallowiwa kuhost CHAN, tuliallowiwa kuhost AFCON.
AFCON.
Wakenya wakaona wenyewe Kenya inaendelea.
Yeah, you're making steps, you're making progress.
Reason nyingine, the fresh start.
Yeah.
The presence of mtu kama Mariga hapo.
Oh, by the way, his brother also.
Man, Mariga alikuwa analeta mafans kwa uwanja kitambo.
You
Sahii ako hapa bado analeta mafans.
know how to attract fans.
Hussein Mohamed pia ameiva organization pia sawa.
Yeah.
Reason number 3, without any fear or contradiction, Benni McCarthy.
Fear of contradiction. McCarthy.
People wanted to see huyu coach ametoka Manchester ataleta magic gani?
Football attacking. Unajua kenye Uhuru aliniambia?
Uhuru aliongea ati Brayo, weka heshima.
Aliongea mbaya. Weke heshima. Ati kocha Man U.
Ati unachukua coach wa Man U alafu mna expect kushinda. Kwani Man U haishindi? Huyo coach akiwa Man U alibeba FA wakiwa mbaya.
Yeah.
Ah bana, tutashinda.
Anyway, for me, what I feel like made the fans to come and kujaza grao. Anyway, that distance for the last 2 years, the experience within the fans and the players ilikuwa, but saizi wameletwa pamoja through Nyayo.
Kwa umemiss.
Also, I believe that hiyo game ya Gabon was one of the main reasons.
Pia Aubameyang pia.
Oh yeah, okay, not Gabon, Gambia.
By the performance.
Gambia, okay, nitakuja tuko hiyo ya Aubameyang, but Gambia, remember we were 2-0 down.
Hey.
However, we made a comeback.
How can you explain to a kid that this team was 2-0 down,
They came and komboad, wakapull on back na wakaongeza na wakaongeza wengine, and they scored in the dying minute.
wakarudi tena wakaongezwa? Wow.
Who saw, like nobody saw that coming, and they had proven to us that guys, you can do wonders against this Gabon team.
They can fight.
However, we needed much better result, but at least ile yenye inaonyesha like there's something kama ule most improved.
Naona tukienda na kama best losers.
You know? Yeah, okay, me also have the belief that tunaweza qualify.
Kwa sababu tumebakisha game ngapi? Tatu.
We need to win one of them.
Cote d'Ivoire iko hapo.
Cote d'Ivoire na Gabon.
Away.
Ah, Cote d'Ivoire wamecheza nao mara mbili.
Gambia.
Oh, Gambia na Seychelles.
Gambia ndio inafaa kuja home. Gambia inafaa kuja home.
Na Seychelles.
Seychelles tutacook. Tulikuwa tushapiga. Tushapiga tumepiga Seychelles home.
Hajacheza nao game ya pili. Tumebakisha Gambia. Ah, tumebakisha Gambia.
Gambia, Seychelles na Gambia, Seychelles.
Na si nimesema Seychelles. Na Burundi ama
Tumebakisha game tatu ama nne.
tatu nne hapo.
Nne, Gambia, Seychelles, Burundi.
Mbili za home na mbili za away.
So hizi za home to capitalize tuue.
Yeah.
I have a contrary opinion to what made guys fill the stadium.
Uh-huh.
My contrary opinion will be something that most people don't expect.
What?
We had a very good match between the Harambee Junior Starlets, and that one made people believe in Kenyan football.
Marketing, like the ticketing.
Yes, yes.
Uh-huh.
And most of the people wanted to know now, the girls have done us proud.
The organization.
The girls have done us proud.
Yeah, what about men?
What about men?
But those
And then,
The girls will always make me proud.
guys will always make us feel proud.
ngoja, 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 let me finish my statement.
Okay. Okay.
Yes.
And then the game between Kenya and Gambia, those guys tried. They did their best. So everyone expected that when they're coming back to their own country, it will be much better. And no one wanted to miss the
Yeah, that's
It was much
vibe.
yeah.
better, by the way.
Yeah. And that is what made people buy.
Also, like that comeback.
Yeah.
Yeah.
It was, man,
And that's what people made most people buy tickets. And even those who had no tickets had to force themselves to the pitch.
man, it, for the love.
Also, one thing I believe that made Kenyans turn out in numbers because that is an international break.
Hakuna game zingine.
Kumbuka majua kuna game. FKF Premier League hakuna game. Like game zote za wanaume zimekanyangiliwa. So like remember hii game ya madem ya Starlets, Junior Starlets yenye ilikuwa Nyayo, there was also a league match.
Ligi ilikuwa inaendelea. Kwanza FC Leopards na Shabana na wakajaza.
FC na Shabana, you know? Na akajaza huko wote kushinda Nyayo, you know? So like I feel like that break ilisaidia like mafans focus.
Na wote walikuwa traveling fans.
Yeah, I believe like mafans walifocus na Harambee wakasema like this is what we want.
Hey, weekendi hakuna kitu ingine.
Hii weekend wase watoke Kisii, Mombasa, Kisumu, Ngong, Bungoma, Luanda,
Bungoma, hey.
Mumboha.
Mumboha. So like Kenyans came together and united us. And one thing I sijui, like I will appreciate, like they did well, hawakuitikia any politician aongee.
Hapo waliche wangebant.
Hapo walicheza, hapo wangeguza hapo.
Wangebant.
Like that the way my vloggers wangeshoot, like mungejua hapa kuna content creators.
Wangeokota content. By the way, and shame on any blog. Shame on any blog mwenye after a very beautiful match, whatever they decided to post for, yani kwa hiyo match, they decided to post tu vitu negative. One, ati wanapost watu wakiforce their way in, ati wanapost sijui Salasya akifurushwa, wanapost sijui demo Facebook akinyimwa access VIP, hata watu wekee results.
Walenyewe dema Facebook vipi?
Walinyima demo Facebook.
Okay, sawa, nimejua.
That uliona statement ya nani? Ya Hussein Mohamed akisema some VIP should make early reservations.
Oh, okay.
Uliona statement ka hiyo? Kuna watu walikuja wenyewe worth kufika VIP, lakini
Ilikuwa na yenyewe.
okay, kuna watu walikuwa washafanya reservation. Wewe unataka kutokea leo kaa nani? By the way, mi kitu kwanza inanibamba ni vile tu FKF mnanibamba.
Oh.
Mnanibamba. Kwanza the fact that hakukuuzwa ticket hiyo siku ndio mtu mwenye hajanunua, next time watu watang'ang'ania ticket. By the way, ticket za FC Leopards zimesha tikiti.
Zimeshatoka. Ziko tikiti.
Oh, by the way, tikiti tumeshinda tukisifu na good things are happening.
Yeah. Yeah.
So saa tano tutakuwa stadium.
But then, guys, before, guys, kama unataka like usijui usikanyangwe kanyangwe, usisukumane, usi like usifanywe nini, usiruke fence, eh?
Watafute system tu tukule reggae. Msisukumane.
Usi like gate isivunjwe like because of sijui umefinyana hapo ingie. Guys, fika tu mapema. Sisi tulifika by saa 7, by saa 6 tulikuwa huko. Yeah.
Okay, mi by 12 sijui mbona Manuka aliingia mbele yangu.
Mimi saa 7 si nilikuwa huko. Na niliingia mbele.
Mi nilikaa hapo nje. Nilikaa hapo nje but ni sawa, nilienda gate mbaya.
Anyway, so like guys, tufike mapema to avoid like hizi mambo ya stampon. Manze, like I don't sioni you as a unapenda ball but utaki kulipa ticket.
Man, but ilikuwa poa kukuwa na stampede. Na tunaongelesha pia marafiki zetu, kazi ya kushinda tumewashikia viti. Unakazia mtu amekosa kiti, wewe hata unakosa place ya kutufikia.
Bana, that's true. Kila mtu afike mapema. Kila mtu afike mapema. Kama unaenda kanisa, uende kanisa mapema. Like guys, tufike ni mapema. Na ubook ticket. Saizi ticket, guy, wacha nikwambie game ya mashemeji. Hiyo utapata imejaa by saa 7. By saa 6. Hapo mimi nitakuwa hapo by saa 5.
Alafu Manu, another thing, I heard you talk about no, the reason why guys failed the stadium was because there was no international matches.
Yeah.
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 Like there was no like there's no
As in hizo maligi.
Yes, and I think that's a vague reason.
nini. Yeah.
Why?
Huh?
That's a vague reason, and we should never use that reason.
Why?
Like, why should I not support my brother that I can meet and greet? We can meet and drink, we can meet and eat, and support someone that I don't know, and I will never ever even have a chance to meet this person.
You know, man. Alan, that is the reality. Acha tuseme tu ukweli.
I know that's the reality, but that's the reality. But now I think we should change everything.
Yes. Yes, something good is happening.
Even those guys, before we knew them, before we knew those guys, those guys support themselves, Ndio.
Yeah.
Okay, let's talk about Portsmouth. If they are playing their own match in Portsmouth, Ndio.
Hey, Portsmouth.
I'm choosing the list, eh? Eh. Their guys will come and support them.
They'll go and support the nini.
Of course.
Yes.
So like najua Alan.
Now, Kenya, okay, tuseme ngoja kwanza. In Kenya we have a Mashemeji Derby that is always the big game.
Yeah. The baddest.
Those guys in Portsmouth, yes, those guys in Portsmouth we cannot stop watching their own whatever
In Eastern Central Africa.
Ati tukamu, ati ndio waone, ati waende waone nini Azam.
league to come on TV or Azam TV to watch the Kenyan derby. They cannot do that.
Alan, by kusema like those nini hizo teams, wakati teams zilikuwa zinacheza, I mean like the Shabana, the FC, the Gor, you know? Wakati ukiangalia game ya Madem ilikuwa inaendelea, ndio game ya Shabana ilikuwa inaendelea. I don't mean me, like I'm always against wewe una support game ya majuu na una support game ya Kenya ya local.
Kabisa.
Also, I believe in hii kitu yenye nilisema, I don't understand why Kenyans they buy majuu jerseys na huwezi buy.
Awacha watu wabai jezi.
And that's another thing that hurt me.
Unavaaje jezi?
Manu, that's another thing that hurt me during the Harambee Stars Gabon match.
Unaona msichana jezi ya Man U hapa.
Iko tu mimi.
Wewe umeiona? Hapana Dan. Dan hapana.
Yes, I have a niko na Mimi sina shida na mtu akinunua jezi ya Liverpool, ya Manchester, anapenda hiyo timu.
Okay, give us nini? But usikuja nayo grao.
Ukweli tu.
Anapenda.
Lakini kutokea nayo grao, kwanza game kwanza ya national, hiyo ndio alibant.
Na
Kwa sababu hata if you go check, si ni ligi ya England ndio watu wamejaza jezi zao.
Yeah.
Hata sasa ile England inacheza, England versus Montenegro, hauwezi pata mtu na jezi ya Chelsea.
Me, I will be like hata that.
Afadhali nikuje na my casual wear than kuvaa hiyo jezi ya Liverpool tu nini.
now you're talking. Like kama game ya kama hii game ya Mashemeji Derby, si ndio?
But okay.
Utaona tu vala mwingine, oh sorry. Utaona tu msee mwingine.
Hey.
Sorry, I'm not sorry. Fala mwingine, continue.
Utaona tu fala mwingine amekuja na tishu ya Arsenal, amekuja na tishu ya Man U, hata anakuja like for what? So uvae tu casual alafu ingie pitch tujue tu.
Hata hii game ya Harambee, like ungekuja tu na jezi ya local team. To me, I believe like that's fair enough.
That's fair enough.
That's fair enough, that's fair enough.
That is fair enough. You know,
That's fair enough.
Hiyo ni style.
ukuje na jezi ya Actions, ukuje na game na jezi ya AFC, ya Waves, ukuje na jezi ya 111, ukuje na jezi ya Blitz Women, ukuje na ya Kayole Starlets, you know, hapo is understandable.
Jezi ya Waves. Ya Garden Sport League. Ya FIFA Best. Ya Kayole Starlet. Yeah.
Mbona ukuje na jezi ya Man U, alafu unaenda unajua utaenda kutrend kwa mtandao unavaa jezi ya Arsenal.
Kwanza hata let me tell you something, Manu. Unaona hata hii ya Harambee, hata watu walikuwa better. Ya madem, we the first goal
I believe ni ule msee wako alikuwa anauza jezi.
na si aliuza zote.
Enyewe aliuza zote, lakini zilikuwa
Aliuza zote. Ni jezi poa.
okay, sawa.
Wewe nilikwambia uguze hiyo jezi usikie quality. Utakuja kula teke hapa wewe mzee. So hiyo ya madem, bao ilifungwa, kamera zikaturn kwa wasee hadi nikajihurumia. Arsenal, Manchester, Chelsea.
Real.
Kwani nani anacheza? Kwani ni game? Kwani niko ligi ingine?
Like
Ama wanatafuta video ya game ingine wanaweka kwa celebration?
hata like you never see a citizen of England wearing an Harambee Stars ama a Gor Mahia jersey during an international match. You never. Never utaona, unipigie picha unitumie.
Yeah.
Na hata kama ukiona huyo ni Mkenya.
Of course.
Na hata it is ngumu upate amevaa. Ama twende hiyo ya Shabana, ukipatikana umevaa jezi yenye si ya Shabana, uende Spain.
Unaambiwa uende Spain, kwani si uende Spain, kwani unakuja hapa na vitu za Real?
You know, nataka hivyo. Like guys, jezi nilipost nikaambia wase jezi ya Gor ni 35.
35.
Jezi ya AFC ni 35.
35. Kwa non-members, members in 25.
Yeah. Jezi ya Kenya Police ni 15.
15.
Jezi ya KCB ni 15.
15.
Jezi ya Ulinzi ni 15.
15.
Jezi ya Nairobi United 2K.
Sharp 2K.
Gogo 2K. Youngshines Shabana 18.
Shabana 18.
Youngshines 1499.
Youngshine.
Guys, I don't understand why unaenda unanunua jezi 15 na kwini ya majuu unaweza kuja ununue jezi hapa ya nini? Ya local.
By the way, mtu yote mwenye anaweza fika hiyo inamaanisha anaweza fika ingine.
Like kuna kitu nakujanga nikivaa local jezi.
Alafu kitu ingine Manu ni the fact that hii jezi hata ukinunua 1500 hata shop gani hapa Kenya, hapa Nairobi, huko Nakuru, hizo funds haziwezi fikia hiyo Chelsea.
I don't know, like there's something.
Hiyo fund, hiyo doa itaenda kulipa Jackson, lakini ukinunua hii ya Ulinzi itafikia ni Mushiri.
Haitawahi, by the way ni ukweli. Itende ilipe, itende ilite akina Mushiri, akina
Ukinunua hii ya KCB itafikia Tyron Kariuki na akina Kinyanjui.
Banjo.
Direct, I promise you.
Like usikuwa unasema ati sijui ati utakula.
Ati una support Manchester na umenunua jezi kwa duka yangu, ni mimi una support.
Nee.
Ni mimi una sikudanganya.
Then kama unataka kununua vile Dana amesema, kama unataka kununua ya majuni, nunua, but also to support local talent.
Yeah.
You know?
Na kama unataka kusupport hiyo Chelsea, enda kwa website yao uone kaa jezi ni 1500.
I don't see the harm. Okay.
Enda, unataka jezi yenye hiyo do itaenda direct kwa fans za Chelsea.
Origin, nataka jezi origin.
Utaambiwa jezi 18,000, utatoka mbio.
Me, okay, most of
Utakimbilia jezi ya Mosquito na 5K.
the jerseys zenye ziko average nitasema ni 2K. Jezi ya player kit ya majuu ni 15. Like punch haizikuwa big difference, guys. Support, you know? Yeah.
Na mimi niko na
Hata kuna jezi ya APS Bomet ni 15.
tukiwa hapo kwa jezi, naweza lilia timu zangu kidogo.
Waves.
Si Waves, team 2 zangu akina Gor FC. Gor na FC na hizo timu zote zenye ziko na match zinauza. Of course hii ni do. Hii ni do mnachangisha.
Yeah.
Inawasaidia in support of the team.
Yeah.
Hata jana AFC wame release statement ya they made profits For financial year 2023-2024 wali make profits za over 4 million na walikuwa na total expenditure ya 169 million, na kwa hizo waliweka membership, gate collection na match. So ni kitu wameona, how about waweke payment plans za jezi?
Ndio hiyo.
Ni ngumu ku raise 3500 once, kuna watu hawawezi. Wewe tenga jezi kama dhao mbili, sema hizi nzalipa mdogo mdogo, mi nikiwa na dhao natuma, nikiwa na punch natuma.
Yeah, that's a good idea, manze.
After 2-3 months nimeshafika 3500, mnanipea jezi.
Iki umeshanunua. Yeah, that's a good idea da.
Na kwa sababu nimecommit, siwezi anza, siwezi katalia katikati.
In short nilipa mdogo mdogo.
Eka lipa mdogo mdogo tufike.
Yeah.
Sijuu hata hiyo, imagine watu so mbili wakilipa dhao yalipa mdogo mdogo one.
Bana, yeah.
Sio ni 200K umeingiza hiyo mwezi, hata kama jezi ijatoka.
Yeah. Yeah, that's true.
Tena akuje a top up 1500, watu wengine so tatu. Bado hiyo ni do. By the time wasee wanamaliza jezi dhao moja zimetoka na mmekuanga mkiraise funds.
Yeah, that's true. Yeah. Alafu unajua ndio kutoa polepole inanga uchungu.
Inanga uchungu. Sometimes jezi haziendi juu msee anaona 35.
That 5 nitoe mara moja.
Hiyo ni rent hapo Kangemi, ni rent hapo hivyo Kibra bana.
Manze. Yeah, also nimekwambia hapo nini? Anaitwaje? APS uko na jezi wanauza 15 na wanapanda ligi. Anyway, talking of APS wanapanda division, wanapanda NSL.
Hata marafiki.
Anyway, nani APS wanapanda FKF Premier League.
Mpende msipende.
Anyway,
Na napenda fan base ya APS.
APS wako na huko
APS, oh my god. Ebu Alan
IAAF Bomet Stadium.
pea APS. Oh, leo hakuna applause.
Tutampigia makofi, haina shida.
Hii ni ya APS.
Ile APS. You know, unajua ilitoka FK, nini Division 1.
Inasonga tu step by step.
Yeah. So APS, talking of FPS, they have had a deal.
Wamepata sponyo.
Yeah, wamepata kasponyo. The sponsors are called WR Bet and the nini?
WR Bets.
Sijui hiyo ni nani wewe.
Hiyo WR inaweza kuwa nini?
Anyway, so guys, there's a comment hapo.
World Rally, William Ruto Bets ama
Anyway, it is worth 5.5 million for the next 5 months.
M, valid for 5 months.
Okay, tunaweza sema the rest of the season.
The rest of this imebaki 5 months.
And yeah, I believe hii kitu itakuwa a financial benefit to the clubs. Utakuwa unapatia ma players wages, transfer unaweza fanya nayo and traveling expenses.
Kama transfer inaweza kuwa 40K wanaweza nunua nunua.
Yeah, so like usikuwa unaingilia Luanda na Hoa. Anyway, so like wages unaweza kuwa unalipa hata wachezaji hapo, unaona hapo is a player. That's why chip in. If you knew you have been outrageous the whole season, sema uongezewe hapo contract, ukikuongezea contract uongeze hapo kamshahara, bro, you deserve it, man. So also it shows the visibility of nini. Najua wakuwa wameweka hiyo WR Bet hapo mbele. Mafans vile umesema, najua one thing about brands wanaangalianga hizo ma corporates wanaangalianga like fan base yenyu.
Na yeah, hata hiyo ndio swali nilikuwa nikuulize.
Au jiniambia uko na fan base watu.
Unadhani nini ilifanya hawa wasee wakanini?
Fan base. Fan base ndio imefanya hawa wasee wakanini. And another thing, there's a possibility that nini APS wanaweza panda ligi.
A big.
APS wanaweza panda.